Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Ni mkuu wa wasemaji wa kisekta au wa baraza hili la wasemaji wa kisekta ambaye ni ndugu Ismail Jussa Ladhu, na katibu wa baraza au katibu kiongozi ni Seif Hamad Suleiman. Katika ofisi hiyo ya mkuu wa wasemaji wa kisekta, walioteuliwa kuwa wasemaji, unaweza kusema mawaziri wa nchi. Msemaji ni ndugu Hamad Musa Yusuf na naibu wake ni ndugu Muhammad Busara. Katika fedha, uchumi na dira ya maendeleo, walioteuliwa kuwa msemaji ni Profesa Omar Fakih Hamad na naibu wake ni Miza Bakari Hadi. Na katika eneo la tatu, utumishi wa umma na maadili ya uongozi, aliyeteuliwa kuwa msemaji ni ndugu Hassan Jani Masud na naibu wake ni ndugu Halima Abbas.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa Othman Masoud Othman ametangaza baraza kivuli la mawaziri takalosimamia utendaji wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar lenye usemaji wa kisekta katika jumla ya maeneo 16 ambapo litafanya kazi kwa upande wa Zanzibar. Othman ametangaza baraza hilo katika mkutano maalum na vyombo vya habari katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip Kiembe Samaki mjini Zanzibar baada ya kuagizwa na kiongozi wa chama hicho Dorothy Semu. Amesema kwamba hatua ya kuundwa kwa baraza hilo inatokana na katiba ya Zanzibar kifungu cha 9(2)a kinachotamka kwamba mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe, ambapo nguvu na uwezo wote wa kiserikali kufuatana na katiba unatokana na wananchi wenyewe.
Katiba ya Zanzibar chini ya kifungu cha 9 kifungu kidogo cha pili a kimetamka bayana na kwa lugha fasaha kabisa kwamba mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe, ambapo nguvu na uwezo wote wa serikali kufuatana na katiba utatokana na wananchi wenyewe. Aidha, kifungu cha 10 cha katiba kimeweka bayana malengo muhimu ya kisiasa ya nchi bila ya kujali, bila kuzingatia chama cha siasa ambacho kitakuwa kinaendesha serikali.
Othman amesema muundo wa baraza hilo umezingatia sekta zilizopo Zanzibar bila kujali majina ya muundo wa wizara za Zanzibar, lakini limezingatia zaidi mtazamo wa ACT Wazalendo juu ya usimamizi wa sekta hizo kwa ufanisi.
Muundo wa baraza hilo umezingatia sekta zilizopo Zanzibar bila kujali sana majina na muundo wa wizara zilizopo Zanzibar kwa sasa. Imezingatiwa zaidi mtazamo wa chama chetu juu ya usimamizi wa sekta hizo kwa ufanisi zaidi. Hivyo baraza hilo litakuwa na muundo wa wizara za kisekta 16 kwa ujumla wake. Litaongozwa na mkuu na kiongozi wa baraza, ambapo chini ya ofisi yake atakuwepo pia msemaji wa kisekta na naibu wake ambao watasimamia shughuli za mambo mbalimbali ya kisekta yaliyowekwa chini ya ofisi ya mkuu wa baraza. Aidha, katibu kiongozi wa baraza atakuwa chini ya ofisi hiyo.
Aidha amesema kuteuliwa kwa baraza hilo la wasemaji wa kisekta hapa Zanzibar kutasaidia kusimamia utendaji wa kiserikali kwa karibu sana na kwa ufanisi zaidi, na kwamba kazi ya chama ni sauti ya wananchi na kufikia malengo yaliyoelezwa katika katiba.
La baraza la wasemaji wa kisekta ni kufuatilia utendaji wa serikali kisera, kisheria, kiutendaji na kuona jinsi gani sera, sheria, utendaji, maamuzi na usimamizi wa shughuli za serikali unaathiri maendeleo na mustakabali wa nchi yetu na wananchi, uchumi, ustawi wa jamii, usalama wa raia, utengamano wa kijamii, haki, amani na utulivu wa nchi yetu. Aidha, baraza litafuatilia Mambo hayo kwa kuzingatia maslahi ya wananchi, hasa katika matumizi ya madaraka, rasilimali za umma na fursa za nchi, ili kuona kwamba malengo muhimu yaliyoelezwa na Katiba ya Zanzibar na katiba ya chama chetu cha ACT Wazalendo yanatimizwa kwa ukamilifu.
Kwa upande wake, msemaji mkuu wa baraza kivuli la chama cha ACT Wazalendo na makamu mwenyekiti wa chama hicho Ismail Jussa Ladhu amesema sehemu kubwa ambayo wataenda kuangalia zaidi ni kupanda kwa gharama za maisha na mfumuko wa bei pamoja na masuala mazima ya utawala bora.
Katika eneo kubwa ambalo wananchi sasa hivi wengi wanapiga kelele ni swala zima la kupanda kwa gharama za maisha. Mfumuko wa bei umekuwa mkubwa sana, bidhaa zimepanda bei, gharama za maisha kwa jumla zimeongezeka sana, na wananchi walikuwa wanataka kuona kwamba kwanza kuna watu wanawasemea katika hilo, lakini vile vile naamini watapenda kusikia ACT Wazalendo ina sera gani mbadala ambazo kama itaongoza serikali inaweza kuteremsha gharama za maisha na kuongeza kiwango cha wao kuweza kuishi kwa anasa na furaha na kuweza kutimiza matarajio yao. Hilo ni eneo moja ambalo mimi naliona. Eneo jingine ambalo tumekuwa tukilizungumza sana katika mikutano hadhara, nadhani ni swala la utawala bora, hasa katika kupambana na ufisadi na uwizi ambao umekithiri serikalini. Mnajua nyote kwamba tumekuwa tukizungumza mara kwa mara jinsi sheria za manunuzi ya umma ambavyo hazifuatwi, jinsi ambavyo hakutangazwi zabuni, jinsi ambavyo gharama za ujenzi mbalimbali zimekuwa zinachupa gharama zaidi ya mara mbili mara tatu ya kitu ambacho kingeweza kufikiriwa hapo mwanzo. Sasa katika mkutano hadhara mnakuwa mna limitations, muda na mambo mengine kama hayo, hata lile jukwaa lenyewe lilivyo ni tofauti mnapokwenda kwa mfano sasa mkazungumza na vyombo vya habari, mka na vikao maalum na wahusika, inawapa fursa ya kufafanua kwa wingi zaidi. Eneo jingine ambalo naliona pia ni muhimu sana mimi ni swala zima la ajira kwa vijana. Moja katika kilio kikubwa sana ambacho unaweza ukakiunganisha na kule kwenye gharama za maisha ni swala zima la watu kuwa hawana ajira. Utashangaa pahala padogo kama Zanzibar, lakini ni eneo ambalo kijiografia liko pahala strategic, kimkakati, lingeweza kutumika vizuri likazalisha ajira nyingi sana. Lakini vijana wetu kila mwaka wanatoka katika vyuo vikuu, wanatoka maskuli, wengine ambao hata hawamalizi katika masomo yao, wanashindwa kupata ajira. Serikali iliyokuwepo imeshindwa kubuni mikakati ya kuwapatia ajira. Kwa hiyo naamini watataka kutusikia ACT Wazalendo tunasemaje katika hilo. Ndani ya hilo hilo kuna swala la ubaguzi katika utolewaji wa hizo ajira ambazo sasa hivi chache zipo. Nadhani haya ni baadhi ya maeneo ambayo wananchi watataka kuyasikia na sisi tutayapa kipaumbele sana katika kazi yetu.
Nao baadhi ya viongozi walioteuliwa katika baraza hilo wamesema ni wajibu wao kutoa michango yao katika kuisaidia serikali katika kutoa ushauri wa kujenga nchi kwa maslahi ya maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla.
Tunazungumzia haki zao, wanayo majukumu watu wananchi, lakini nao serikali ina wajibu wa kuwahakikishia haki zao wanazipata sawa sawa.
Mapungufu makubwa katika utekelezaji wa mipango ya serikali, na zana yangu kubwa itakuwa ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha kati ya ile ilani ambayo tunaitekeleza kwa pamoja, ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia naangalia yale mazuri ambayo yako katika ilani ya chama chetu cha ACT Wazalendo, lakini zaidi ni kuangalia zile ahadi ambazo zimetolewa, utekelezaji wake. Kwanza tutaanza na hivyo. Lakini ukiachilia hiyo kwamba kumekuwa na kero kubwa katika sera za kodi sasa hivi. Kwa mfano, karibuni hivi kuna kodi ambazo zimeingizwa nyingi za serikali, na naamini kwamba wananchi zinawakera. Kwa hiyo tunatekeleza kwa kuangalia zile kero za wananchi, lakini pia kuangalia zile ahadi ambazo Chama cha Mapinduzi wenyewe wamezitoa, lakini utekelezaji wake haupo.
Tunakwenda kusimamia ama kutizama kwa upande mwingine Chama cha Mapinduzi na ilani zao vipi wamezitekeleza, lakini vipi kero za wananchi katika mambo ya kilimo, mifugo na uvuvi, na vipi tutaweza kuwasaidia katika hali hizo. Kwa uwepo wetu sisi Baraza Kivuli utasaidia sasa kutoa kero kutoka chini kwa mwananchi ili kuzisikiliza na kuzileta katika jamii.
Kujua kama hichi kweli bado kinahitajika zaidi kufanyika na kilikuwa hakijafanyika. Kwa hiyo kwa msaada wetu sisi sasa hivi tutakuwa kama ndo sauti yao.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.